Subscribe Miujiza TV. Mambo vipi mwanafamilia ya Miujiza TV? Mambo vipi wewe ambaye umekuwa ukichagua Miujiza TV kwa updates mbalimbali. Mimi nikwambie tu bwana, hii ni TBT ya Miujiza. Kama tunavyofanyaga hapa kwenye TBT ya Miujiza, tunakuletea mastaa wako mbalimbali. Sasa leo kwa wapenda soka, wapenda boli, wapenda michezo, tunakuletea huyu hapa, si mwingine bali ni Tanzania One. Hapa namzungumzia Aishi Manula, si ndio? Tunamfahamu kwa jina hilo, ama ukipenda unaweza ukamwita Air Manula, ama ukipenda unaweza ukamwita Tanzania One. Huyu ni mlinda mlango wa Simba Sports Club. Jina lake halisi anaitwa Aishi Salum Manula. Manula alizaliwa tarehe 13 Septemba mwaka 1995. Ni mchezaji wa Simba Sports Club, nadhani tunafahamu hilo, right? Manula alizaliwa nchini Tanzania katika mkoa wa Morogoro, na wakati wa ujana wake Manula alianza kazi yake ya boli ama kazi yake ya mpira katika klabu ya soka iitwayo Mkamba Rangers ambayo iliyopo huko wilayani Kilombero mkoa wa Morogoro. Katika mwaka 2012 alijiunga rasmi na Azam FC, wazee wa lambalamba, akiwa na umri wa miaka 17 tu. Ushindi wake na ushirikiano wake umesaidia kucheza katika kikosi cha kwanza hadi mkataba wake ulipofikia mwisho. Baada ya mafanikio makubwa ambayo ameyafanya pale Azam katika ligi kuu ya Tanzania, vilabu vingi nchini Tanzania vilikuwa vikimezea mezea mate, inamaanisha kwamba vilikuwa vinahitaji huduma yake ya golini. Uvungu ulikuwa ni mwingi kuhusiana na Aishi Manula na kuhusisha na vilabu mbalimbali, lakini Aishi Manula akaamua yeye mwenyewe kujiunga na Simba Sports Club, wazee wa mwituni, mwaka 2017 ambapo alifanikiwa sana ndani ya Simba Sports Club. Nadhani tunajua Aishi Manula ndio mlinda mlango ambayo ameipa Simba mataji mengi ndani ya Tanzania, lakini pia ndiyo aliyoipaisha Simba kwenye michuano ya kimataifa. Of course, mashabiki wa Simba, wadau wa soka wanajua mchango gani ambao umefanywa na Aishi Salum Manula, ama ukipenda unaweza kumuita Air Manula. So far so good. Huyo bwana alikuwa ni Manula, Aishi Salum Manula. Wanamichezo wanamjua, wapenda soka wanamfahamu, lakini ni kwa nini tumekuletea hapa ndani ya meza? Tumekuletea mezani Aishi Salum Manula ili kuona wapi alipoanzia Manula kiufupi, lakini kujua wapi na sasa halipo. Of course Manula alitokea mbali, nadhani tumeona ametokea Mkanda Rangers huko wilayani huko, lakini amepita Azam FC, ameingia pale kwa umri mdogo tu, lakini pia akaenda kusaini Simba. Of course tunajua Tanzania hii Simba na Yanga ndio club kubwa na wachezaji wengi wana ndoto za kucheza Simba na Yanga. Kwa hivyo tunaweza tukasema Aishi Salum Manula kibongobongo amesha achieve, ameshafanikiwa kutimiza ndoto zake. Kama alikuwa na ndoto za kucheza klabu kubwa, basi amefanikiwa ndoto hizo tena kwa mafanikio makubwa sana. Nadhani kama unavyoona hizi picha za Aishi Salum Manula kipindi hiyo alikuwaje na nini kipindi hicho, hapa unaona anajitafuta nini vitu kama hivyo, lakini leo Aishi Salum Manula tunamzungumzia ni mfanyabiashara, maana ana duka lake pale ndani ya Kinondoni. Nadhani watoto wa town wapenda michezo, wapenda gym wanajua hilo. Huyo alikuwa ni Aishi Salum Manula, na tutakuletea wengi na wengi na wengi hapa hapa Miujiza TV kwenye TBT ya Miujiza. Nikwambie tu usiache kusubscribe Miujiza TV, usiache kutufollow kwenye Instagram na TikTok @MiujizaTV. Ulikuwa na mimi keke_wa Miujiza kwenye Instagram. Endelea kukumbatia fungate la Miujiza.